Saizi? Saa ngapi saa hizi? Saa 3 bado umelala. Hujafanya chochote. Mimi nakwenda kukutana na watalii kwa ajili ya kufanya vikao kuzungumzia Tabora. Sasa nakwenda, nikirudi nikakuta bado umelala, hujafanya chochote, utanitambua.
Oh, yes.
Karibu kaka. Karibu.
Asante. Habari za kazi?
Safi, habari?
Salama. Habari za hapa?
Nzuri.
Aisee, samahani kwa usumbufu, nilikuwa namhitaji Ice.
Bila samahani. Ice.
Ona shida naye.
Mnafahamiana?
Yeah, Ice ni mchumba wangu.
Ah.
Yes.
Sawa, ngoja nipitie.
Basi nitashukuru sana.
Haya.
Nitashukuru sana.
Haya.
Haya, asante. Oh, mchumba wangu Ice. Habari za kazi?
Lakini Eric, kwa nini unanifanyia hivyo?
Tusalimiane kwanza mchumba wangu, tusalimiane.
Yaani umeona mtaani haitoshi, umeamua nifuate mpaka kazini.
Ni kweli Ice, nimeshindwa.
Nishakwambia mimi ni mchafu.
Nimeshindwa kuvumilia. Nimeshindwa, niko tayari kwa lolote lile Ice. Mpaka nikuoe. Siwezi.
Nishakwambia mimi ni mchafu.
Ice, niko chini yako Ice. Nakupenda.
Siwezi kuolewa na wewe.
Tafadhali Ice.
Kelly. Kelly. Hebu niitie Aiz pale, mwambie aje pamoja na huyu msanii naye pale nje.
Sawa boss.
Mwambie afanye haraka sana.
Sawa.
Naomba nikuoe.
Tafuta mwanamke aliye msafi uweze kumuoa.
Ice, nakupenda sana Ice. Niko chini yako Ice.
Eyes. Eyes, mnaitwa na bosi yote.
Nakupenda.
Umeona sasa? Umeona haitoshi, umekuja kunivurugia mpaka kazini. Haya, bosi anatuita.
Afadhali. Inawezekana bosi akanisaidia.
We mtoto, nimegonga geti, umenyamaza kimya. Ina maana hujanisikia na umeacha geti wazi. Unataka niibiwe? Haya, na hapa na hiki ni nini?
Juisi.
Umeitoa wapi?
Kwenye friji.
Nani kakuruhusu?
Nimechukua mwenyewe.
Umechukua mwenyewe. Kosa la ngapi? Kosa la ngapi? La kwanza nimekugongea geti mara tatu, umekaa kimya. La pili unakunywa juisi bila ruhusa yangu. La tatu kuzaliwa wewe. We mtoto, ninakuchukia wewe. Ninakuchukia wewe. Hivi kwanza wewe. Pumbavu kabisa wewe. Nenda. Pumbavu kabisa. Shenzi la kufuata huko huko.
Karibu sana.
Asante sana dokta.
Nimekuwa nikikuona kila siku nakuja mahali hapa, sijajua una changamoto gani.
Ndio. Kwa majina kwanza anaitwa Eriki Yohana. Ni mchumba wake Ice. Dokta, samahani kuja eneo hili, najua ni eneo la kazi. Ice ni mchumba wangu ambaye alikutana na shida hapo katikati, zile shida zikadiriki kunikataa Ice. Kwa hivyo ndio maana nahangaika na kumsumbukia sana kuja maeneo kama haya.
Nadhani Mister, kitu ambacho nakizungumza ni sawa, lakini unapaswa kuangalia. Unajua issue ya mahusiano na masuala ya kazi ni vitu tofauti kabisa. Lakini kwa utaratibu, unajua huyu anafanya kazi na hii ni ofisi.
Ndio. Ndio.
Tunatibu watu, hatutibu ng'ombe kaka.
Sawa.
Si ndio? Sasa ukileta habari za mapenzi kazini, unamfanya ashindwe kudili na wagonjwa, anakuwa anawaza vitu vingi. Si umeelewa?
Kweli dokta.
Mimi tu nikushauri kitu kimoja. Ni vyema zaidi unakuwa unamsubiria akiwa nyumbani, akitoka huku ndipo anafanya nini? Unaweza kuzungumza naye.
Sawa sawa.
Yes.
Shem, mambo?
Safi kwema.
Kwema Shem, mzima?
Salama, habari ya huko?
Nzuri Shem.
Vipi hali?
Safi Shem.
Ndio.
Nimepita maeneo ya kazini kwake Kelly. Nimemwona amekaa na mwanaume Shem. Yaani staili alikuwa amekaa, yaani ni mpenzi wake kabisa. Ona picha hii hapo. Alipokuwa yaani anatabasamu kabisa, akajiachia Shem. Cheki. Ona Shem. Ah.
Ndio maana kufanya hivi kweli?
Mimi Shem anakwambia, Clay anakuchiti, ana mwanaume mwingine. Sema hutaki tu kunielewa. Umeona, umejionea mwenyewe?
Hebu nitumie picha hiyo.
Ah, wewe nitumie chap chap.
Nitumie picha.
Shem tayari?
Tayari? Basi nitaiona.
Ah, Shem mimi naenda.
Yes.
Ah.
Nyie vijana, nyinyi vijana, hivi mnafanya nini hapa sasa hivi? Kumbe nyinyi vijana ndio mnaoharibu huu mtaa. Unajua nilikuwa sijawajua. Nyie vijana nyinyi, nyie vijana nyinyi, mnaharibu taswira nzima ya nchi nyinyi. Nyie ndio mnaoharibia watu maisha. Kwa hiyo mnakaa tu hapa mnavuta bangi. Angalia yalivyo. Nyie vijana nyinyi, hivi kwanza unaponipulizia hapa sigara, unajua kwamba mimi ni nani? Unajua mimi ni nani? Mimi ni rais mtarajiwa wa hii nchi, ni Madam President. Mnasikia nyie?
Baba.
Sasa kuanza kuvuta vuta mabangi hapa mtaani,
Sema nayo.
unasema nini wewe?
Najua.
Wewe unasema nini wewe?
Elewa tu.
Wewe kijana wewe.
Wote elewa.
Wewe kijana wewe. Nina namba za wakuu wa hii nchi nyinyi. Nyie wahuni wahuni nyinyi. Wahuni wahuni nyinyi. Kwenye hii nchi nyinyi, nitakapokuja kuchukua utawala nyinyi, hamtakaa hapa. Angalia anavyodema dema hapa. Unakwenda wapi? Unaenda wapi? Wewe unakwenda wapi wewe? Haya, hili panga la nini? Acha kunizunguka zunguka mimi. Unanizunguka zunguka nini? Wewe kijana wewe. Wewe. Msinipulizie.
Poa.
Wewe
Umesema unaitwa nani? Madam nani?
ninaitwa mimi ni rais mtarajiwa wa hii nchi, Madam President. Sasa ninawapa onyo, kuvutavuta mabangi kwenye huu mtaa mwache, usinipulizie, msinishike. Wewe kumbe nyie mavibaka, kumbe nyie majizi. Wewe aha,
Kabla sijakubadilikia potea.
mimi naitwa Madam President.
Oa mamle choa.